Kama kuna jambo imenilete leo pamoja na kazi ya ujenzi wa kanisa, hata hii mambo ya watoto inanifurahisha sana, Pastor Risia na pastors wengine. Tumeona kumbe hata sisi Wamasai tuko ndani ya SDA. When I saw, sikuelewa, unajua Brother Atunga hajui kusema Lenchani, you know Lenchani ni jina yetu sasa. Alisema jina hata sitajaribu kusema ili nisipotee zaidi. But when we saw our Lenchani church, then tunapata neno kwa ndugu yetu Rombas. Tunasema alafu kwani si ndio tumebaki nyuma, dunia inaelekea huko sasa. So thank you for accommodating our community. Na tunajua kupitia taratibu zenu na injili njema, injili ya Yesu Kristo, hata jamii yetu watafaidika na watainuka na kutapatikana hiyo ulezi bora ya watoto.
Nilikuwa nimeenda kuchangia SDA Church ile ya Chang'ombe huko, and then also Central, I was also there. We've been working together and we will continue to do that. Hapa leo tuko Noonkoopir and always available for whenever you need us. Kwa hivyo mimi sina mengi, nashukuru sana kufika hapa kama mbunge wenu. Nafikiri mambo ya basari mmekuwa mkipata. Niko na representative wa SDA Church kwa komiti yangu ya basari na distributions across the whole Kitengela town. Tunafanya fanya maendeleo mashule. Nafikiri wale wanaenda hapa Noonkoopir kuna madarasa matatu hapo hapo. Ukienda hapo Magereza, we just finished a dining hall for 1700 students ambayo we are ready to officiate. Hapo wale wanaishi hapa Noonkoopir hapo Sameri Park View, nimewamalizia police post na tumeweka polisi. Nafikiri security has improved significantly.
The program we are implementing as a county government we call Livable Towns. Livable Town ni mpango wetu ya kuboresha mazingira ya wale wanaishi town, tukijua the future is urban. Dunia inaelekea urbanization, watu wataishi katika town, sehemu ndogo, watu wengi, alafu huduma ya serikali inaletwa. And in our plan of Livable Town, tunazihimiza sana amani, tunasisitiza usafi katika town zetu, na mnaona municipality yetu imekuwa mstari ya mbele kujaribu kupanga usafi, na hapo hapo maneno ya afya na mambo ya maji. Katika bajeti yetu ya mwaka huu, mnajua tumefaulu kulete maji ile ya Nairobi kufika hapa, lakini tuko na shida ya reticulation. Reticulation ni ile system ya kusambaza maji. Katika bajeti yetu ambayo sasa tuna implement, tuko na milioni 30 ya kusambaza maji kijijini, sehemu tofauti, watu waweze kupata maji. Na katika mambo ya afya, our Saitoti Level 4 Hospital hapo wiki iliyopita tulisign agreement na Korean International Agency KOICA, ambayo tutafaidika na bilioni 2 ya kufanya hii kuwa level 5 hospital, na hiyo italeta afueni sana katika mambo ya afya. Na nilifurahi kuona kwamba ofisa wangu wa afya yuko hapa na alinisalimia na kichwa Maasai style, na niliona pia yako na talanta ya sign language. Asante sana mrembo wetu. Wapendwa, we have our plan ile ya machinery where we had machinery za barabara katika county government, na nilimweleza Marushi tukikaa pale haukutueleza hatuna barabara mahali tunaenda, tumekuja bila barabara, so nitamwambia Marushi hizo mashini zikuje iwatengenezee hii njia ili muweze kufika kanisani kwa njia rahisi. Kwa sababu tumeona nyinyi ni wangwana wavumilivu, hamjalalamika pamoja na kuwa na sababu ya kulalamika. We are grateful for that patience. We are grateful for that patience. Na kwa hivyo kama serikali ya kaunti tuko na heshima kwa nyinyi wana Kajiado, ndugu zetu, na tunaendelea kuwajibika with the little resources we have kuhakikisha kwamba kila sehemu tumewafikia kwa njia inayofaa. Kanisa ama pastors wetu, hii ni kazi mmetuitia, ni kazi tunajua.